Mashabiki wa CAF, mambo vipi babu?
Mambo fresh kabisa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama na kuweza kunikutanisha na kituo bora cha Simba Fans ambacho mimi nakipenda siku zote. Ukitaja neno Simba la mwanzoni, tayari mimi kama shabiki la Simba nimefurahi, na kama shabiki la CAF huwa na enjoy na vituo bora. Kwa hiyo kama mashabiki, mtu yoyote lazima uje usubscribe katika ukurasa wao wa YouTube, uje ufollow kwenye ukurasa wa Instagram, Facebook ili kupata habari bora za wanasimba na vionjo mbalimbali ambavyo vitatoka Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi nina furaha sana.
Maana na sisi tumefurahi sana kweli kweli kwa hicho ambacho umekizungumza, lakini tuje kwenye lengo kuu ambalo ni kuizungumzia timu yako ambayo unaipenda. Mwezi huu wa 11 ni mwezi wa michuano ya kimataifa, japokuwa kuna mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Pamba tarehe 22, lakini target ni kombe la shirikisho barani Afrika. Binafsi kama mwana Simba, una shauku ya namna gani kuisubiria kuiona Simba ikicheza mchezo wake wa kwanza wa hatua ya makundi?
Mimi nina shauku kubwa kwa sababu unapotaja neno Simba limezaliwa kwa ajili ya kucheza kimataifa, na hata aliyetuchinika Simba Abedi Karume, mzee Abedi, kwamba mimi nampa Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu huko aliko, alitupa jina bora akiamini kwamba kuna kitu ndani yetu cha kuweza kupambania sana sana kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini sisi tunaochukulia kwenye mchezo wa Pamba ni kama sehemu ya mazoezi kuelekea kwenye mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Waangola. Kwa sababu gani? Tutakuwa tumekaa muda mrefu bila kucheza, na ndio maana viongozi wetu wana fikra, wana mawazo, wana akili, wakaenda kuomba huu mchezo. Kukaa siku zaidi ya 15, siku 15 bila kucheza mpira, ina maana wachezaji wanakuwa wameshuka kwenye temperature, na maana hujapata match fitness kwa mchezaji, hii inamuathiri. Kwa ndio maana wao kupitia mchezo huo wameona kuomba mchezo wa Pamba uchezo, na kweli wametukubalia bodi ya ligi, tunawashukuru, tunakwenda kucheza. Hii imetupa mfano kwa sababu gani? Tulikuwa na mechi ya robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs. Tulikaa siku wiki mbili hatukucheza. Baada ya kwenda kula, wachezaji wetu walionekana kutokuwa na fitness. Ile ilituangusha sana na tulilia. Kwa mimi nawapongeza viongozi wetu kwa kuliona hili, kwa sababu tunakwenda kucheza mchezo bora ambayo Tanzania mzima watu ambao tunatumainiwa kwa ajili ya mashindano makubwa barani Afrika ni Simba Sports Club, kwa sababu tunakwenda kucheza mchezo wa shirikisho ambao unatupa tiketi ya kwenda robo finali. Hatuwezi kufika finali bila kupita vituo mbalimbali. Lazima tupite hatua ya makundi. Ukishatoka hatua ya makundi unakwenda robo finali, robo finali, nusu finali. Kwa na nusu finali baada ya finali yenyewe, kwa sababu tukishafika hapo ina maana ndio tunafikia kweli malengo yetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana viongozi wangu, wanajitambua na wanajielewa kuhusu hili.
Matarajio yako kwa wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu, hasa kwenye michuano ya kimataifa, unaona Simba ikifika hatua gani?
Mimi kila nikilala nikiamka, yani kila ndoto zangu kubwa mimi ni fainali, kwa sababu ni fainali ambayo tulishawahi kufika lakini hatukuwahi kuchukua kombe. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa ni kuchukua kombe la barani Afrika, iwe shirikisho, iwe African Football League, iwe klabu bingwa yenyewe kama tutatokea tutashindana. Kwa hiyo ina maana ni mashindano yale mimi ndio nayehitaji, kwa sababu hata kuniambia kwenye ligi kuu ni sehemu ambayo tunatimiza tu malengo, kwa sababu ni sehemu lazima ucheze. Lakini ndoto yangu kubwa nikilala nikiamka, mimi pamoja na tajiri wangu Mohamed Dewji na mashabiki wote wa Simba, ndoto yetu ni kombe la Afrika, iwe la shirikisho, iwe hata kama lingekuwa la mchezo wa kikapu ya kawaida ya mtaani, lakini wakiandaa kafu sisi tunalihitaji, kwa sababu tuna malengo nalo na kombe ambalo hatujawahi kuchukua mashindano yoyote ambayo yameandaliwa na CAF. Kwa hiyo naamini hili ndio challenge yetu kubwa na malengo yetu makubwa yako hapo, na ndio maana unamkuta shabiki wa Simba yoyote leo hii ukimuona analiwaza lile kombe. Umenielewa? Mimi mwenyewe unaponiona hapa, yani naliwaza sana, yani nawaza sana, yani mawazo yangu yako kule.
Mnawaza sana
Hata leo ukiniambia masuala ya ligi nitakuwa nayazungumzia, kwa sababu ligi ambayo iko nyumbani. Naamini kule hakuna mbambamba, namna unavyojipanga, namna unavyojiandaa ndivyo unavyoenda kuchukua. Mimi naamini msimu huu tumejiandaa, huenda Simba akawa na kikosi bora cha vijana, yani sio kikosi bora cha kupita, kikosi bora ambacho tunaongozwa na vijana. Hamna mchezaji mwenye miaka 40. Shomari Kapombe mzee, lakini karudi kwenye miaka 17 ujue sasa hivi, kwa sababu anacheza na vijana. Nani huyu Shabalala sasa hivi karudi kwenye miaka 12, sasa hivi anacheza na vijana. Mimi ninaamini wewe mwenyewe unaona ni sehemu ambayo tumeandaa vijana ambao wana chachu ya mafanikio, hawajawahi kuwafikia mafanikio, na ndio maana sisi wenyewe tunajiamini kwenda kuyafikia mafanikio, kwa sababu unapokuwa na mtu mzima, mtu mzima anakuwa anamaliza, na maana anamalizia, iwe kupata kile kitu, iwe majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini kijana yupo kwenye focus ya kutafuta. Kwa hiyo napongeza tajiri wetu Mohamed Dewji pamoja na uongozi wote wa Simba kwenda kuchukua wachezaji wa vijana ambao wanatamani kufikia mafanikio. Kwa hiyo ina maana watapambana kwa 100% kuweza kufikia mafanikio, ikiongozwa na kocha mwenye kwanza kijana. Unajua Simba inamiliki kocha smart kuwahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania.
Bana, acha bana.
Nakwambia subiri basi taratibu. Kocha smart kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania. Kocha wa kwanza ambaye anajua kuvaa suti vizuri, Fadlu.
Anajua kuvaa masuti na mkaa.
Yaani anajua kuvaa na suti na mkaa, kwa sababu huwezi kama hujui kuvaa hata ikukai.
Umenielewa? Yule unapomuona bali hata kama ukampa mafulana ya kawaida akivaa anapendeza, ni kocha bora ambaye anapendeza. Umenielewa? Kwa ana azi ya mashindano ya shirikisho barani Afrika, na ndio maana unakuta anavaa vizuri pale alipo. Hata kama ukiambiwa huyu profesa wa uchumi mtu anakubali, kumbe ni kocha. Unanielewa? Namna anavyovaa, namna anavyoandaa wachezaji, wewe mwenyewe unakuwa kwa msimu tuko smart, na ni kocha bora ambaye atakuja kuwa kocha bora barani Afrika kwa msimu huu. Mimi nina ndoto hiyo, na nafikiri watu tayari mshaanza kuona ubora wake. Mpaka sasa hizi timu anayo kwa muda wa miezi 3 kama na siku 15. Unanielewa? Lakini Simba inaeleweka inacheza nini na inahitaji nini ikiwa uwanjani. Kwa sababu siku zote watu wanamwangalia kocha kwenye kupanga wachezaji, eti kampanga Ahoua, kampanga Mavambo, kaenda kukusanya wote kaweka sehemu moja. Kocha anaangaliwa kwa mbinu, na ndio maana siku zote nasema yule kocha ana matabaka manne bora duniani. Ana Guardiola, ana Klopp, Don Kai Ancelotti, ana Jose Mourinho.
Yapi?
Hao wote ni makocha bora duniani. Yaani utaja makocha bora duniani hao lazima uwataje. Ukimhitaji awe kama Jose Mourinho, hiyo Simba no kuruhusu goli, dakika 90 haifungwi. Yaani hapo utapiga mpira uwe wa kuzuia uwe wa kushambulia. Ukimhitaji awe kama Klopp, utapiga mpira kiama. Ni wenyewe mlimuona Alitipo alichokikuta pale. Kashambuliwa muda wote anaomba mpira uishe. Baada ya pale akaenda kufukuza kocha wao. Hawajui kwamba amekutana na timu bora. Ukimhitaji awe kama Guardiola, yani hiyo siku hiyo wana Simba tukikaa jukwani muda wote makofi kama tupo kwenye kipraimari.
Nakula popcorn.
Yaani popcorn. Na kuna mfumo mmoja huu hata utumia mpaka ifike finali wa Don Carlo Ancelotti, kocha la makombe.
Twende, nimeona katika jiji la Liverpool bwana.
Nimemuona katika jiji la Liverpool. Umeona ukitaja katika timu ambazo zina makombe duniani, tatu bora, tatu bora. Utamwacha Real Madrid, utakuja AC Milan, utakuja kutaja kina Liverpool. Liverpool ana makombe 6 ya UEFA. Umenisikia? Yeye akaona ni sehemu sahihi ya kwenda kujifunza. Kwa hiyo ina maana kocha ukisikia katoka kujifunza kwenye jiji la Liverpool, huyo ni hatari, ni baraha, ni dunia, kwa sababu ukienda kwenye Uingereza yenyewe Liverpool ndo anaongoza kuwa na makombe mengi kuliko klabu yoyote katika mji, katika ile Uingereza, ligi ya Uingereza. Na maana kutaja timu kubwa ni Liverpool. Kwa hiyo alipaona, na mpaka sasa hizi wewe mwenyewe unaona tunacheza mpira wa Liverpool. Yaani tukitaka tukushambulia tunakushambulia, tukitaka tukuzuie tunazuia, yaani vyovyote. Yaani sisi wana Simba sasa hivi tunafuraha. Kwanza kocha wetu anaongoza ligi. Kocha kijana, kocha anaongoza. Pale ninapokuambia ndo kocha, pale unapomuona ndo kwanza ana miaka 27. Yaani ana miaka 27 katika ujana wake na ndo anafundisha Simba Sports Club. Unajua tajiri katuletea balaa. Tajiri katuletea balaa. Yaani kwenye ligi hatutaki kuzungumzia, tunataka tuzungumzie. Ndio maana siku zote mimi nasema sisi malengo yale kwa ajili ya shirikisho. Kwa hiyo ukijichanganya tutakubonda, lakini sisi malengo yetu ni kombe la shirikisho barani Afrika.
Malengo shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Wachezaji unao lakini.
Wachezaji ninao, na ndio maana mimi nakwambia ukimtaja Mavambo thamani yake najua ni kama nani? Yaani ukimtaja Mavambo kama Jude Bellingham, wewe mwenyewe unamuona anacheza eneo lote la uwanja.
Ndio.
Ukimtaja Shomari Kapombe ni kama Carvajal. Unamjua Carvajal wa Real Madrid wewe?
Done.
Ndio Shomari Kapombe mzee ng'ombe siku zote unaambiwa azeeki maini. Ndio Shomari Kapombe, na maana maini ndio anasababisha kukutengenezea wewe namna gani pumzi. Kwa hiyo Shomari Kapombe ana pumzi za mtoto. Yaani kila siku unapomuona ndio anazidi yaani baada ya kwenda mbele umri kusegea, yeye ndio anazidi kurudi nyuma. Una mchezaji kama Shabalala, mapafu ya kunguni, anakung'ata chaga ya kwanza unamkuta chaga ya tatu. Ukimkosa chaga ya tatu unaweza kumkuta chaga ya pili na ya mwisho anamaliza yeye. Yaani huyo ndo Mohamed Zimbwe Junior. Pili, tuna Mchina wa kwanza kuzaliwa katika mji wa Ivory Coast kuja kucheza mpira Tanzania. Ni mchezaji ambaye anahitajika Liverpool, Real Madrid, Barcelona. Unajua Liverpool anamhitaji kwa sababu gani? Wameondokewa na Sadio Mane, na maana hawana Mwafrika tena mwingine ambaye ana ngozi nyeusi anafanya kazi zile za Sadio Mane. Wamemuona Jean Charles Ahoua kutoka Simba. Muda wowote saa wowote dili linakuja. Real Madrid unasikia Tchouameni anataka kuondoka, kwa anataka kwenda kureplace ile pengo la Tchouameni. Kwa ni mchezaji ambaye wewe mwenyewe unamuona ana impact kubwa na ana uwezo mkubwa, lakini tuna forward hatari, forward hatari kuwahi kutokea. Yeye anaweza kucheza na hata mabeki milioni. Yaani mabeki milioni 100 akakaa nao nyuma akacheza. Kwamba unakwenda kumtaja mtu kama Lionel Christian Ateba, ana majina yote ya wacheza mpira duniani. Unanielewa? Lazima hii Simba uiogope na utaizungumzia kwa mapana yake. Mfano ukimzungumzia Ateba ni forward ambaye ukimuona katika hali ya kawaida unaweza ukasema huyu ni muuza matikiti, kumbe ni forward ya mpira. Unanielewa? Ukiwa naye lazima utambe, lakini pia una winga kama Mutale. Yaani unajua SGR ile, unajua kilomita 1 yule mwamba ana uwezo wa kukimbia kwa sekunde 1. Umenielewa? Au nusu sekunde kilomita 1. Sasa kwa nini wewe usijidai? Kwa nini usienjoy? Una Kibu D, Kibu Danger, Kibu mkandaji. Mwenyewe kasema si wanamlaumu afungi. Yeye kasema hawezi kufunga kwenye kombe hili dogo. Anataka kufunga kwenye kombe la Afrika na ndio maana ana goli moja.
Umenielewa?
Ndio.
Anafunga kwenye kombe la nini? Kombe la Afrika ambayo wana Simba wana ndoto nalo, hawezi kufunga kwenye ligi. Wana Simba tuna ndoto na ligi, tuna ndoto na kombe la Afrika ambalo hatujachukua.
Bana, kwa kumalizia, Elie Mpanzu naye pia umemsahau hivi, naye si atakuwepo?
Sijamsahau Elia Mpanzu, ni mashine balaa. Yaani ukimtaja mimi naamini watu hawatokuja. Yaani ukimtaja na wale wapinzani wetu wa Angola hawatotokea uwanjani. Kumbe huyu anaenda kucheza mechi inayofuata. Mimi naamini huyu ameandaliwa kwa ajili ya sherehe maalum kuanzia tarehe 15. Kama kutakuwa na mechi ya ligi kuanzia hapo tutamuona uwanjani, iwe Benjamin Mkapa, iwe kwenye mvua, iwe kwenye umande, Elia Mpanzu atakuwa anaonekana. Kwa hiyo wana Simba bado tunamsubiri Elia Mpanzu kwa hamu na tunamtumaini naye, na sio Elia Mpanzu. Kuna vyuma vya Kiarabu vinashuka muda wowote, saa yoyote. Kwa hiyo ukisikia Januari dirisha dogo limefunguliwa, wewe andaa kamera yako tu. Umesikia? Andaa kamera yako tu airport. Katege pale utakuta wachezaji wa Simba Sports Club wa Arabu wanashuka. Kuna Waarabu kama wanne watatu hivi wanashuka. Mimi ninaamini utakuwa na kikosi bora kabisa Simba Sports Club.
Bana, shukrani sana kwa kodi zako ambazo umetupa.
Asante sana. Asante.